Kama nilivyokufundisha. Haleluya. Kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 27. Wakolosai 1:27. Biblia inasema hivi. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao utajiri huo, utajiri huo. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Haleluya. Yaani utajiri unaotokana na tumaini. Sina nitapata. Yesu yuko ndani yangu atanipa. Naumwa nitapona. Yesu yuko ndani yangu ataniponya. Wananitukana wataniheshimu. Yesu yuko ndani yangu ataniheshimisha. Nimekwambia, ukiweza kukaa katika hilo tumaini, hilo tumaini linatokana na nguvu ya Mungu. Haleluya. Tumaini lililoambatana na kujituma, kuomba, kufanya kazi. Paulo anasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo kwanza ni Yesu awe ndani, akupe tumaini la utukufu. Haleluya, haleluya. Kwa mtu mwenye Yesu ndani yake anaamka na hali ngumu, anasema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna saa Mungu utajitukuza kupitia maisha yangu. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna saa Mungu utajitukuza kwenye hichi kiploti. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna saa Mungu utajitukuza kupitia huyu mtoto anayenitesa. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna saa Mungu utajitukuza kwa ugonjwa. Biblia inasema wakamwambia Bwana, usikawie, Lazaro anaumwa sana. Yesu akamwambia ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, bali ugonjwa huu ni ili Bwana akapate kujitukuza. Haleluya. Unapita mahali gani pagumu, rafiki yangu? Mapito unapitia sio kwa ajili ya kuaibika. Mapito unapitia sio kwa ajili ya kufa. Mapito unapitia sio kwa ajili ya kufilisika. Mapito ya kupitia sio kwa ajili ya wewe uwe mnyonge. Ni kwa utukufu wa Mungu. Kama ukilitambua hilo, utamwambia Bwana, uliyejitukuza kwa mauti ya Lazaro, utajitukuza na mimi katika hii hali ya umauti. Utajitukuza kwenye hii biashara iliyo na hali ya umauti. Utajitukuza kwa hao watoto ambao wako katika wamekufa. Utajitukuza kwenye hili giza la umauti. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Haleluya. Haleluya. Unajua kuishi kwa matumaini. Kumbe inawezekana hata umaskini ni uweza mkuu wa Mungu ndani anayepita hapo mahali. Kama uelewi, uliza habari za Lazaro na Abraham. Sikiliza. Mimi Mungu amekuwa akinifundisha sana kuhusu mafanikio. Mafanikio ni mabaya sana. Mafanikio ni mabaya. Nimesemaje? Ni mabaya kama yamekutana na mjinga. Kwa hiyo Kristo ndani yangu tumaini. Tuishi kwa kumtumaini Mungu. Ili Kristo atatutunza kwa hiyo nguvu ya kumtumainia yeye. Haleluya. Namba 2,